Kumbuke tu kwamba kosa la kimaadili ni kosa kubwa, sio sehemu ya makosa madogo. Nadhani ndio hivyo, ni kosa kubwa. Kwa hiyo matokeo yake yanajulikana: kufukuzwa kazi, kushushwa mshahara, kushushwa cheo, si ndio? Yes. Haya, hizo adhabu ziko tatu, lakini majukumu ya mwajiri siku zote ni kuzuia, kutoa elimu. Hatuko ile concept ya kwamba you are hired to be fired. Hapana. Lengo la serikali ni kwamba kila mtu afurahie kazi, lakini impe taarifa za kutosha ili aweze kutimiza majukumu yake. Lakini sasa ikifika kwamba sasa imefika ukomo, serikali huwa inasimama kwenye nafasi yake.
Leo tumepata mafunzo ya masuala yanayohusiana na maadili. Tumejifunza kwamba swala la rushwa ni swala la maadili kama ilivyo wizi. Swala la rushwa liweze kukoma ni watu kujali maadili na kuhakikisha kwamba wanaachana na swala la rushwa, sababu ni swala ambalo linadidimisha uchumi wa nchi, unafanya utendaji wa kazi uende vibaya, kwa sababu sio jambo ambalo ni zuri katika nchi.
Nipende kushukuru taasisi kwa ujumla kwa kutuandalia kitu kama hiki kwenye mafunzo haya, lakini pia nipende kuwashukuru wakufunzi wetu ambao wamekuja kutupa elimu hii kuhusiana na masuala ya rushwa. Binafsi mimi ninashukuru kwa sababu mafunzo kama haya yana tendency ya kutukumbusha sisi kama watumishi, sisi kama wanadamu, kwa sababu kuna mahali tunaweza tukawa tunateleza, tunajisahau, lakini tunapopata mafunzo kama haya yanaturudisha ile hali ya kutokujisahau na tukakaa kwenye mstari. Namshukuru msajili, afisa mtendaji mkuu kwa kuridhia vitu kama hivi viendelee kutendeka kwenye taasisi yake, kwa sababu inaonyesha namna gani ambavyo yeye kama kiongozi wetu mkuu ana nia njema kwa watumishi wake. Asingependa kuona watumishi wake wanaingia katika matatizo aidha kwa kutokujua ama kwa kutokuelewa.
BRELA.